Kupambana na uhalifu wa dawa za kulevya hapa nchini kwa kutunga sheria namba 8 ya mwaka 2021 yenye uzito ambayo haina lele mama. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kuleta mageuzi haya. Vile vile niwashukuru wajumbe mlioitikia mwaliko huu kuja kuungana na sisi kupata elimu ya dawa za kulevya, athari za dawa za kulevya, lakini baada ya hapo tuandae mkakati wa pamoja tuone tunatoka vipi. Mheshimiwa mgeni rasmi, ikumbuke kwamba kila tarehe 26 mwezi Juni mataifa mbalimbali duniani yanaadhimisha siku ya kupiga vita matumizi na usafirishaji wa dawa za kulevya duniani. Kuelekea kilele cha maadhimisho, taasisi ilifanya yafuatayo. Moja, tulitoa taaluma kwa wasimamizi wa klabu za wanafunzi za wilaya ya mjini, mkoa wa Mjini Magharibi Unguja. Pili, tulitoa taaluma ya dawa za kulevya kwa taasisi mbalimbali ikiwemo skuli ya sheria, School of Law. Vile vile tulitoa elimu ya athari za dawa za kulevya, elimu ya uhalifu wa dawa za kulevya na hatua zinazoweza kuchukuliwa kukabiliana na uhalifu huo wa kupangwa, na elimu ya sheria ya dawa za kulevya namba 8 2021 kuhusu wajibu wa kamati za mikoa katika kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya. Sheria hii imegawa madaraka sio kwa mamlaka peke yake, lakini hata kwenye kamati za ulinzi na usalama zina wajibu mkubwa kabisa wa kuhakikisha katika maeneo yao hakuna uhalifu wa dawa za kulevya. The man in uniform, najua kila taasisi ina mikakati, lakini mikakati hii haisomani, kwa maana kwamba ukikwenda kwenye idara maalum kuna intelijensia, ukienda kwa mkuu wa wilaya kuna intelijensia, ukienda kwa mkuu wa mkoa kuna intelijensia, lakini taarifa hizi hazisomani, au wakipata taarifa za uhalifu wa dawa za kulevya wanapeleka wapi? Kwa hiyo ni jukumu letu sisi sote tuliokabidhiwa dhamana hii na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, kuanzia sera inaposema na itakavyozinduliwa, imejumuisha taasisi zote kushiriki katika au kuweka mikakati ya kupambana na dawa za kulevya. Kwa hiyo sisi tuliokabidhiwa dhamana hii, na nadhani hata ni wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya mpaka chini kwenye sheria, tunatakiwa kuhakikisha kwamba hakuna dawa za kulevya katika maeneo yetu, kwa sababu ni dhamana tuliyopewa na Mheshimiwa Rais katika viapo vyetu kwamba uhalifu haupewi, natakiwa kusipewe nafasi katika maeneo haya. Lakini kama uhalifu utakuwa unaendelea, bado tuna jukumu kubwa au tuna deni kubwa kwa Mheshimiwa Rais kumwambia kwa nini bado kuna dawa za kulevya. Vile vile, Mheshimiwa mgeni rasmi, tulitoa elimu kwa umma katika mkoa wa Kaskazini na Kusini Pemba, na leo tarehe 27 mwezi wa 6 2024 tunaungana na mataifa mengine duniani kuadhimisha siku ya kupiga vita matumizi na usafirishaji wa dawa za kulevya kwa kufanya kongamano katika kisiwa cha Pemba. Katika kongamano hili tutapata fursa ya kupata elimu ya athari za dawa za kulevya, elimu ya uhalifu wa dawa za kulevya na hatua zinazoweza kuchukuliwa kukabiliana na uhalifu huo, na elimu ya sheria ya dawa za kulevya namba 8 ya mwaka 2021 kuhusu wajibu wa kamati za ulinzi na usalama katika kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya. Niwasihi tuwasikilize kwa makini watoa mada walioandaliwa na tusisite kuuliza maswali pale tunapohitaji kupata ufafanuzi zaidi. Mheshimiwa mgeni rasmi, kauli mbiu ya mwaka huu inasema kuwa ushahidi uko wazi, tuwekeze katika kukinga. Na kada ya afya wao wanasema prevention is better than cure.
Kwa hiyo maandalizi yote au viashiria vyote, fursa zote za madawa ya kulevya au dawa za kulevya, basi lazima tuzitolee taarifa katika maeneo husika. Ndio maana tumekuja hapa ili tufahamiane na taarifa hizo zinaweza kupelekwa wapi. Mheshimiwa mgeni rasmi, tukitafakari kwa makini kauli hii inatutaka kubaini mapema na kuchukua hatua za kuzuia athari za dawa za kulevya kabla hazijasababisha madhara, kabla hatujaingia kwenye gharama, lakini lazima tuchukue tahadhari ili tuweze kufanikiwa katika hili. Hatua hizo zinatakiwa zianze katika ngazi ya familia, ngazi ya jamii, viongozi wa dini na taifa kwa ujumla. Tuwekeze katika kurudisha mmomonyoko wa maadili. Hili sio la mamlaka peke yake, ni letu sote, hasa la dawa za kulevya. Zanzibar hatupaswi kuwa na dawa za kulevya. Kama tutakuwa makini katika familia zetu, kama tutakuwa makini au masuul, kila mtu akawa masuul katika familia yake, akawa masuul katika ndoa yake, akawa masuul kwenye deski alilopewa, kama ni mkuu wa wilaya, ni mkuu wa mkoa, hatupaswi hasa kuwa na dawa za kulevya kama tutawajibika ipasavyo. Ndugu zangu, ni ukweli usiopingika kwamba maeneo yaliyokithiri na matumizi ya biashara ya dawa za kulevya yamekuwa na changamoto za kiusalama kama vile wizi, ubakaji, udhalilishaji, hali inayopelekea wananchi wa maeneo hayo kuishi kwa hofu, wasiwasi na kushindwa kufanya kazi za kuzalisha mali. Mtu unazalisha mali, una genge lako, lakini unafikiria nguo yako uliyoiacha kwenye kamba inaweza ikachukuliwa muda wote. Hiyo ni hofu. Huna amani katika maisha yako. Mheshimiwa mgeni rasmi, haifurahishi kuona baadhi ya watoto na vijana wetu waliopo katika skuli za msingi, sekondari na vyuo wamejiingiza katika matumizi na biashara ya dawa za kulevya na kuathiri maisha yao ya baadaye. Tunapaswa kushirikiana sote ili kuhakikisha watoto na vijana wetu waliobakia hawaingii katika janga hili, na walioingia basi tutumie kila aina ya mbinu kuwatoa ili tuwe na hazina ya vijana ambao ndio tegemeo la sasa na baadaye la taifa letu. Taifa bila ya kuwa na vijana wenye afya njema kimwili na kiakili haliwezi kupiga hatua za maendeleo. Mheshimiwa mgeni rasmi, tathmini inaonyesha kuwa dawa za kulevya aina ya bangi imeendelea kuwa ni dawa ya kulevya inayotumiwa kwa wingi nchini kwa njia ya kuvuta na wengine kuchanganya katika vyakula kama vile biskuti, kashata, asali, juisi, majani ya chai na keki, ikifuatiwa na heroin. Mheshimiwa mgeni rasmi, kiwango cha sumu kilichopo kwenye bangi aina ya skanki ni zaidi ya 45% ikilinganishwa na bangi ya kawaida ambayo kiwango chake ni 3% mpaka 10%. Dawa hii inaweka vijana wengi kuwa hatarini kupata madhara ya kiafya kama kuamsha na kusababisha matatizo ya afya ya akili, kansa ya mapafu, kansa ya ubongo, kansa ya damu, kupooza, ukimwi, shinikizo la damu na vifo vya ghafla. Mheshimiwa mgeni rasmi, wafanyabiashara haramu wa dawa za kulevya ni maadui wa maendeleo ya taifa letu. Haikubaliki kuona wao wanajitajirisha kwa biashara haramu ya dawa za kulevya, huku waraibu wa dawa hizo wakipoteza mwelekeo wa maisha yao na kufanya kazi zenye kudhalilisha utu na heshima zao ili wapate fedha za kununua dawa za kulevya. Ndugu zangu, sote ni mashuhuda, kama kauli mbiu inavyosema, ukimwona mraibu paka ana thamani kuliko mraibu. Ndipo tulipofikia, vijana wetu walipofikia. Kwa hiyo lazima tujiulize nini kifanyike na kwa nini tumefikia hapo. Mheshimiwa mgeni rasmi, ni Niwahakikishie tutaendelea kuchukua hatua kali kwa wafanyabiashara wa dawa za kulevya, ikiwa ni pamoja na kutaifisha mali zao kwa mujibu wa sheria pale itakapothibitika kuwa wanajihusisha na biashara haramu ya dawa za kulevya. Kwa hili sitokuwa na muhali na mtu yeyote. Wakitaka wajisalimishe, waache mara moja biashara ya dawa za kulevya. Nataka nitumie forum hii kusema au kupeleka message kwa wahalifu wa dawa za kulevya kuwa uhalifu huu haulipi, watafute kazi nyingine ya kufanya. Mheshimiwa mgeni rasmi, napenda kuwasihi wananchi kuwa waraibu wa dawa za kulevya wasinyanyapaliwe, kwani bado wanayo nafasi ya kuwa raia wema katika jamii endapo wataamua kuacha kwa hiari yao na kupatiwa matibabu sahihi katika kituo chetu kilichopo Kidimni au katika nyumba za upataji nafuu. Wananchi, muendelee kutupa mashirikiano kwa kutupa taarifa za wafanyabiashara wadogo na wakubwa bila kujali nyadhifa zao na nafasi zao katika jamii, kwani mamlaka itawashughulikia kwa mujibu wa sheria. Unaweza kufika ofisini kwetu ukatuletea hizo taarifa au kutupigia simu namba 0774 33 33 00. Simu hii ni bure. Niwahakikishie kuwa taarifa zenu tutazifanyia kazi kwa usiri wa hali ya juu na matokeo mtayaona. Aidha, wale watakao tupatia taarifa za wafanyabiashara wakubwa na wadogo, tutawapatia zawadi ya fedha taslimu kulingana na uzito wa taarifa yenyewe. Tusiache wafanyabiashara wa dawa za kulevya watambe ndani ya ardhi ya Zanzibar, wakati watoto wetu, marafiki zetu na jamii inaangamia. Ndugu zangu, Zanzibar bila dawa za kulevya inawezekana ikiwa kila mmoja atatimiza wajibu wake. Baada ya kusema